Na mtazamaji, na baada ya Chebweto Male kutupa taarifa hiyo, pia nasikitika, yani ilikuwa kwa nina raha maanake kina Joy Murugi ametuletea kombe, lakini pia nasikitika kwa sababu yuko studioni na timu yake imefungwa magoli mawili na Sunderland, timu yake ni ya Chelsea. Kwa hiyo sijui kukaribisha ama nikupe pole kwanza Joy, pole kwanza, lakini karibu.
Nishaugua pole, asante.
Naam, karibu sana Joy, na nashukuru sana kuweza kupata fursa hii. Labda pengine kabla tuzungumze mengi, utambue Joy ni nani na ni kwa nini leo hii wewe ndio mgeni wa kombe hili.
Asanti sana kwa kunikaribisha hapa. Jina langu ni Joy Murugi. Nimekuja hapa kwa niaba ya Guinness ambalo ni bia rasmi la ufadhili wa Ligi Kuu ya Uingereza, na ndio sababu tuko hapa leo. Nimewaletea ili kombe kwa niaba ya Guinness ili mashabiki wa soka waweze kuenda kuliona pale Bar Next Door Kiambu Road leo. Hiyo ndio sababu imenileta hapa. Naam.
Na wote ambao wanamiminika watakuwa na fursa ya kuweza kupiga nalo picha.
Naam, watu ambao watakuja pale leo na kesho watapata fursa binafsi na ya kipekee. Hili ni kombe ambalo linapendeka duniani kote. Nimesikia kuna wengi ambao wanasema wanataka kuiona kwa sababu wako karibu kulishika, lakini sitasema ni nani hao. Kwa hivyo utaweza kupata hizo picha zako za kumbukumbu. Hii ni sababu mzuri kwa sababu kama hujui, hii ligi ya Uingereza huonekana na watu bilioni 2 nchini kote, karibu nchini 180. Kwa hivyo tumepata fursa kama nchi ya kwanza Afrika kuletewa kikombe hichi kwa huu muda ambao tuko kwa hii season ya hapa.
Wengi Joy wanauliza hili kombe, tunajua kama kombe la dunia lilipokuja kwa wakati mmoja nchini Kenya, rais peke yake ndiye anaruhusiwa kuliguza.
Naam.
Wakati kombe la UEFA Champions League lilikuja Kenya, pia ilikuwa ni lazima uvalie gloves ndio ubebe ile kikombe. Limekujaje huku mpaka likafika huku?
Limekuja hapa kwa sababu ya huo ufadhili ambao umesikia, kwa sababu Guinness ndio bia rasmi ya ligi ya Uingereza. Hilo limesababisha kikombe hichi kuja.
Naulizia ni vipi kimeletwa hapa? Maanake wengi wanafikiria kwamba kimewekwa kwenye sanduku, ikaja Rashid akaambiwa haya, wekelea kwenye studio. Anaruhusiwa kuliguza?
Sasa mambo ya kuliguza haya ni mambo ambayo nimeona watu wanaongea kuhusu. Kwa hivyo ili uguze hili kikombe lazima uwe umecheza mechi tano katika ligi kuu ya Uingereza na uwe umeshinda. Kwa hivyo kama una hiyo qualification huwezi kuruhusiwa kuguza hichi kikombe. Kwa hivyo unalionea kwa umbali, unakaribia, unapiga picha, lakini kuguza pengine uende pale ucheze hizo mechi tano na ushinde katika ligi hilo la Uingereza huwezi ruhusiwa kuliguza hiki kikombe.
Sasa kwa ni kwamba ndio maana inafanya kwamba ni ligi ambayo inapendwa na wengi kwa sababu ni kombe ambalo lina ushindani. Ukiangalia ile kombe linakuja wakati kuna shabiki moja nambari moja ambaye aliaga dunia ambaye aliipenda hii timu, na tukiangalia kwamba ni timu Eh?
Timu ipi Rashid?
Timu ambayo iko kileleni mwa ligi.
Umesema nalipenda hii timu.
Unajua, timu iko kileleni mwa ligi na alama 19 ambayo inacheza na Crystal Palace. Kama ninavyojua ni kwamba mechi ya mwisho ya Liverpool kuchukua ubingwa walicheza na Crystal Palace kabla ya kuweza kutawazwa kwa mabingwa. Kwa nafikiri sisi Mike na Joy twafurahi kwa sababu mmeshaanza kutufanya tuanze kusherekea, maana una ushindi tutausherekea mwisho wa ligi, lakini tunafurahia kwamba tumeanza kuweza kusherehekea mapema. Lakini kuna swali labda shabiki angeja kujiuliza, likija hapa nchini Kenya linasaidia vipi motisha kwa wachezaji? Kwa sababu ni kitu ambacho hakuna mchezaji, tulikuwa tunazungumza na Mike, ambaye hata mchezaji Mkenya yoyote ambaye haijui ligi kuu nchini Uingereza.
Jambo la kweli ni kuwa Wakenya wanapenda soka, Wakenya wengi wanapenda soka na sana sana hili ligi la Uingereza. Kwa hivyo kulionea ili kombe pali huwa wanalionea huko mbali, huko Ujerumani, huko katika nchi zingine ni jambo ambalo tunafurahia sana kwa sababu sasa tumelileta nyumbani. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba tuna dhamani sana ya mashabiki wa soka katika nchi hili, na hiyo dhamani inaonekana na inajulikana duniani kote. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo nataka kuambia mashabiki mjue kuwa tunagundua kuwa Wakenya mnapenda soka na mnapenda ligi hili la Uingereza, na ndio kwa sababu hilo Guinness imewaletea hili kombe.
Wengi wana azma, wachezaji wengi katika ligi yetu wana azma ya kucheza katika ligi kuu ya Uingereza, washinde trophy kama hii.
Naam.
Nyinyi kama kampuni mna timu kwenye ligi, timu ya Tusker FC. Wale wachezaji jana najua walitangamana na kombe hili wakapiga picha nalo na mambo kama hayo. Sijui ulipozungumza nao mudi yao ilikuwa vipi? Walikuwa wanajihisi vipi? Maanake hao ni wachezaji.
Ukweli ni kwamba kikombe hichi kuja nyumbani kinaonyesha mtu kuwa unaweza kuhitimu. Ni kuonyesha watu kwa matumaini ya kwamba ukijitahidi, kwa sababu game la soka na kushinda kitu kama ligi la Uingereza ni jambo la kujituma na kujitahidi. Kwa hivyo inaonyesha watu ya kwamba ukifanya hivyo Unaweza kweli kwenda na ucheze hiyo gemu na ushinde ili ligi. Kwa hivyo najua ya kwamba timu ile ilikuwa imefurahi sana, walikuwa wanaona ya kwamba kweli hii ni kitu ya ukweli na inaweza fanyika, na pia wao wanaweza kuwa na matumaini ya kwamba huko mbele waweza kuhitimu kikombe kama hichi.
Lakini mwenyewe kwa nafsi yako tu, najua umekuwa nalo kwa nafsi yako, tunapotembea nalo, moyo wako unakwambia ile kombe linashindwa na timu gani? Kwa nafsi yako, na usipepese, unapokuwa unatembea nalo, unapoangalia ligi, ni nini inachokuambia kwamba ni timu gani ambayo itabeba ili kombe msimu huu?
Unajua wengi husema hayawi hayawi huwa. Kwa hivyo najua kuna wale ambao wako katika ligi ile ambao wamefika wa kwanza kwa sahihi, lakini pia unajua tunasemanga kuanza si kumaliza. Kwa hivyo siwezi sema kwa ukweli tutajua ni nani, lakini natumaini tukiangalia hapa miezi vile kumekuwa kunaenda, hata wewe unajua pengine ni nani atashinda, lakini sitataja. Lakini mnajua yule ambaye ako pale juu, sitamtaja.
Lakini ushajua aliyeanza.
Aliyeanza.
Ujue hivyo tu kama ushajua.
Rashid, ukiangalia wale washindi kuanzia mwaka 2000, msimu wa 2010, 2011 alikuwa Manchester United. Kuanzia hapo mpaka saizi Manchester United namuona mara mbili hapa, namuona Chelsea mara moja, mara mbili, namuona Leicester mara moja. Wale wengine ambao wamebaki ni kati ya Manchester City na timu ya Liverpool. Na kwa sasa swali hilo mimi ningependa uniulize.
Naam.
Maana yake nitakwambia takwimu hazina makosa. Ukiangalia zile takwimu na uangalie vile ligi inaelekea. Hilo timu ambalo liko kileleni nalijua. Kuanzia mwezi wa Septemba kuelekea mpaka Februari.
Naam.
Ndovu liko juu na halianguki.
Kwa mwamjua ndovu.
Tafakari haya.
Kama mnamjua ndio tuwarai yetu kama mnamjua, lakini kushukuru sana Joy kuhusiana na kuleta ujio huu kwa Guinness kuweza kutuletea, imesaidia sana kwa mashabiki wa Citizen kuweza kuona hili kombe na kuzidi kuweza kushabikia. Kwa tunasema asante sana kwa fursa kama hii ya kipekee zaidi, na kwa mashabiki ni kwamba sio kwamba uwanja umefungwa sasa hivi wa kuangalia hili taji. Umesema usiku wa leo wanaenda wapi?
Usiku wa leo tunaenda pale Bar Next Door Kiambu Road, na kesho pia tutakuwa pale kutoka saa 9. Kwa hivyo kujeni, hapo ndipo ambapo tunaenda, utatupata pale na ili kombe uweze kupata picha lako.
Naam, bila shaka mtazamaji anasema kwamba leo ufike uweze kuwa. Kuna watu walilishinda miaka ya nyuma ambao wanabwata, lakini sidhani kama watalikaribia tena, wanajijua hapa ofisini kama kina Muraya Kariuki na wengineo, lakini kwa ile timu Arsenal kina Lulu Hassan, kina Ayub, kina Linus Kaikai, Jamila, kikosi kikubwa. Nafikiri uambie watu wa Guinness kwamba 99% ya mashabiki ya wafanyikazi ni Arsenal. Waambie ukifika. Mtazamaji, tarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.